Nairobi hoye! Makadara hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione watu wa Makadara. Ala, basi mimi nimepitia hapa kwa maneno, nimekuwa kanisani hapa kwenu, lakini niliamua nikuje niangalie mambo ya mjengo hapa, kwa sababu mnajua tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Nairobi lazima tuibadilishe, na ni nia yangu wale wananchi wanaishi kule vitongoji duni kwa slums, hapa tunajenga nyumba 2,500. Nataka wale watu wanaishi hapa wapate manyumba mazuri hapa Nairobi. Mko sawa? Mnasema tuendelee? Sikizeni bwana, yaani mimi nasema sasa hivi tunajenga nyumba 60,000 ya Nairobi peke yake, na kabla ya Disemba mimi nataka nihakikishe ya kwamba manyumba 100,000 zinajengwa katika Nairobi County, na hizo manyumba itakuwa ya wananchi wadogo wadogo. Wewe mwananchi ambaye unalipa shilingi 2,000 3,000 kwa slum, tutakutoa huko, utakuja kulipa hiyo 2,000 3,000 ukiwa unaishi kwa nyumba mzuri hapa. Tunaelewana jameni? Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi robo milioni by 2027 wanaishi katika makao mazuri. Mimi nataka niwaulize vijana wa Nairobi, mnajua juzi tumetangaza kwa mtandao mambo ya kazi mtaani, na tunahitaji vijana 30,000 wa Nairobi. Vijana wa Nairobi, mko tayari? Mko tayari? Na tunasema hawa vijana 30,000 kabla ya mwisho wa mwezi huu watakuwa kazini wakifanya kazi kubadilisha Nairobi County. Kutoka kule juu tunataka kuweka sewage mpya Nairobi, tunataka kutengeneza Nairobi River, tuondoe takataka, tuondoe maji chafu, tupange social housing, vijana wapate ajira, ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike.
Chapa kazi, chapa kazi.
Mko tayari namna gani Nairobi? Mko tayari? Unasema tuendelee? Na mimi nawahakikishia ya kwamba vile vile hata mambo ya matibabu tumesema hospitali sio starehe ya watu wanaoweza kulipa karo yao. Kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na mpango ya SHA iweze kulipia wananchi wetu mambo ya hospitali. Tumekubaliana Kanairo? Unasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kibarua.
Fanya kazi, fanya kazi.
Basi kwa sababu tuko na kazi mingi, mimi nataka tu niwahakikishie vijana wa nchi yetu ya Kenya, vijana wa Kenya, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na mpango ya vijana wa taifa letu la Kenya, tuko na mpango ya climate work, tuko na kazi ya digital job, tuko na mpango ya affordable housing, tuko na mpango ya export of labor na mipango mingine mingi kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata ajira, wanajisimamia na wanaendesha maisha yao na wanachangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya. To the young people of our nation.
Do not be misled by those who want to take advantage of the energy and the resources of our young people to drive a wedge and to cause confusion in our country. I am telling our young people, our children, the people we love, that we have a plan for you. We have a plan for your employment in matters digital jobs, in affordable housing, in export of labor, and in all the other programs we have. Take your position and build your nation, because we want to ensure that your energy, your talent, your knowledge, your expertise is used for your empowerment and for the transformation of our nation. Vijana hoye! Nairobi hoye!